Ikiwa imekuwa namna hiyo, nini cha kufanya sasa ili tupone na hali hiyo? Ndipo akaniambia kitu cha kufanya kwa taifa la Tanzania na dunia kwa ujumla, taifa linirudie mimi kwa toba na maombolezo. Dunia igeuke na kutubu na kuomboleza. Watu wanirudie mimi Mungu, ndipo nitainyamazisha kimya mauti, na hata kwa mataifa nitainyamazisha kimya watakaponigeukia kwa maombolezo. Akaniambia mimi Mungu nitapita baada ya toba, ndipo nitaingoa nguvu ya mauti, watu watajua Mungu amewatetea. Ndio maana wakati nilipokuwa natangaza nikasema kwa wale watakaofika, mradi ni Watanzania bila kujali dini zao, na tukaingia kile ambacho Mungu anataka tukifanye, basi itakuwa sababu ya ukombozi wa taifa letu, itakuwa ni sababu ya ukombozi wa dunia. Na utashangaa, ndipo utajua Mungu anasemaga na wanadamu. Mungu anataka toba ya kweli. Mwenye kuondoa corona sio serikali, sio wataalamu. Wataalamu watafanya jitihada kwa ajili ya kuokoa sisi wananchi wake, lakini mwenye kuondoa hii kitu ni Mungu mwenyewe. Na tunashukuru kwa ajili ya nchi, rais aliyetangaza sema watu waombe. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana huyo baba, Mungu ampe maisha marefu sana.